Mmeweza kukamata mifuko ambayo zaidi ya viroba magunia 40. Hii ni kazi kubwa, na vifungashio hivi maana yake endapo vingeenda kwa walaji, uchafuzi wa mazingira ungekuwa mkubwa sana. Japo serikali ilitoa katazo la matumizi ya mifuko hii, lakini kunaonekana kuna baadhi ya watu wenye nia mbaya wanaendelea swala zima la uingizaji wa mifuko hii. Na kibaya zaidi, ilitolewa exemption mpaka tarehe 8 mwezi wa 4 ya kwamba wale ambao wote ambao wana changamoto hizo tumalize kabisa by tarehe 8 mwezi wa 4 iwe siku ya mwisho ya utumizi wa mifuko hii. Na mimi siku ya tarehe 8 mwezi wa 4 nilitoa statement ya kwamba maeneo yote hatutaki kuona mifuko ya design hii ikitembea. Lakini kwa bahati mbaya sana tumeona kuna watu wasiokuwa na nia njema wakizidi kuendeleza kuingiza mifuko hii. Kwa hiyo binafsi naomba niwapongeze sana Mwanza kwa sababu hili sio tukio la kwanza kulifanya, pamoja na watu wangu wa NEMC kanda ya Ziwa, lakini ofisi ya mkuu wa mkoa kama mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa, ofisi ya wakuu wa wilaya, lakini halikadhalika ofisi yako RPC, mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana na timu zako huku chini kuhakikisha ni kwamba maelekezo yote ya serikali yanazingatiwa. Kitendo cha mtu huyu mfanyabiashara kuingiza mifuko hii ni kinyume kabisa cha sheria na kanuni zinazoongoza suala zima la usafi wa mazingira kama sheria yetu ya mwaka 2004 ya mazingira inavyoeleza. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana. Sasa kubwa zaidi, nadhani hili liwe funzo, kwa sababu haiwezekani kila siku watu wanaelezwa lakini bado tabia hii inaendelea kuwepo. Kikubwa zaidi ni watake hawa watu kwanza wenye tabia hii, wengine nchi nzima waweze kuona jambo hili unacheza na jambo la hatari kwa sasa. Lakini pili ni vyombo vingine vyote vinahusika. Sasa watu hawa waweze kupelekwa mahakamani haraka iwezekanavyo kwa kadiri ushahidi sasa, kwa sababu ushahidi umeshapatikana, wapelekwe mahakamani. Mimi imani yangu tuone watu hawa wanapelekwa mahakamani, iwe fundisho kubwa sana kwa wengine. Lakini hata hivyo, watu wangu wa NEMC, endeleeni kufanya kazi hii. Nawapongeza sana, mmefanya kazi kubwa sana. Endeleeni kufanya kazi hii, tuweni taarifa, lakini tushirikishe, tuendelee kushirikisha kama tunavyofanya vyombo vyetu vya usalama ambavyo vinatusaidia sana. Mzigo ule pale, bila ya kuwa na ushirikiano wa pamoja upande wa NEMC na vyombo vya usalama tusingeweza kufika hapa. Kwa hiyo afande RPC, nipongeze sana ofisi yako, lakini sasa niwaombe Watanzania wote, tumeeleza jamaa.